Punguza sauti, kuna jambo jeusi. Umekaa zako vizuri, hautoki uchafu ukeni, wala harufu mbaya, wala miwasho, ila ukikutana tu na fulani, ukikutana na mister, labda sijui mchepuko, unaanza kupata miwasho, harufu mbaya, maumivu na vitu kibao hapo ukeni. Nadhani swali unaliona hapo ni swali ambalo nimelijibu mara kadhaa na watu ambao wanafika kwenye programu zangu huwa nawaeleza. Nitakupa scenario nyepesi sana. Kuna mwanamke fulani alifika akiwa na changamoto hiyo hiyo, lakini issue kubwa yeye alikuwa iliyomleta ni kwamba hana hamu ya tendo, alikuwa hapati ute, anapata ile hali ya uchovu usioeleweka na mara nyingine hedhi zinamvuruga sana. So nikamuelewesha, nikamuuliza, lakini baadaye alieleza kwamba mimi nina wanaume wawili. Mwanamke mwanaume wa ndani ndio ambaye anashiriki naye tendo sana, lakini mwanaume huyu umbile lake ni kubwa. Mwanaume wa nje ashiriki naye mara kwa mara, anaweza kafanya kwa baada ya miezi 2, mwezi. Umbile lake anadai ni la kawaida, dogo yani. So kila akikutana na mwanaume wake wa ndani anapata harufu mbaya, lakini akikutana na wa nje hapati harufu, na kama akipata ni kidogo. Nadhani unaanza kupata point. The issue is kwenye via vya uzazi kuna, it's not like kama ni tobo moja vupa, hapana. Ndani humo kuna mikunjo, kuna sehemu ambazo ni ngumu sana kufikika au kwa movement unazofanya kukamua kila kilichopo ndani. Nilisema ya kwamba mwanaume akikutana na wewe anachokifanya ni ana expose, anatingisha, anakamua, anadhihirisha nini kipo ndani, sio anakusababisha. Yaani huwezi kukutana na mwanaume leo, kesho uamke eti unatoa harufu sijui kama kitu kimeoza, sijui shombo la samaki. Yaani there is no way. Chance ni kwamba wewe ndio una hiyo changamoto. Kwa hiyo anachokifanya anakuongezea au ana disturb yale mazingira ili changamoto ionekane kiwepesi. So kwenye mazingira kama hii story niliyokupa ni kwamba kwa sababu pengine huyu mwanaume mwenye maumbile makubwa tunaamini ndio anaweza kawa anafika mbali zaidi, anagusa mpaka sehemu ya cervix. Ukigusa sehemu hii manake unagusa ile mfuko, ule mji wa mimba, manake unakamua na unatoa vile vitu vilivyopo ndani. So changamoto hizi utagombana sana na mwenza wako sana. Yeye anasema oh, inawezekana mume wangu anachepuka maana alikuwa ni mtu wa kusafiri safiri sana mikoani. Anachepuka ndio maana mimi nikikutana naye hivi na hivi. Mbona nje nikienda nikifanya sipati hivi? So anavyokutana na wewe ana change pH, anaua wale bakteria wazuri, anatikisa na anadisturb yale mazingira ya ndani. Kwa hiyo kilichojificha hata kwenye zile mikunjo na sehemu mbalimbali kwa ndani zaidi huwa vinatoka. Ndio maana utapata harufu mbaya baada ya kukutana naye. Na sisemi kwamba mwanaume hawezi kupa maambukizi, anaweza, lakini chances ni kwamba kama yanaonekana haraka au baada ya kukutana naye, maanake wewe ndio una tatizo. Ndio maana kwenye program zangu na shauri walau mwanzoni mtu asishiriki tendo, kwa sababu tupate nafasi ya kupata kupona, kwa sababu unaposhiriki tendo mwanzoni pale, manake una disturb hiyo pH na hayo mazingira yote. Swali kwako, je, hali hii imewahi kutokea? Unakaa mwezi mzima uko fit, ukikutana tu na mister au na mtu fulani tayari kimbembe na kasheshe zinaanza. Kama ni kweli imewahi kutokea, basi weka kwenye comment. Ukisha makala na rafiki utakomentisha. Kumbuka hii ni SWAHILIMEDICS, jitambue, jitibu, jiamini.